Wawakilishi wa Tanzania kunako mashindano ya vilabu barani Afrika, ambako timu ya Yanga imeondoka jioni ya leo kuelekea nchini Misri kucheza mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mchezo ambao watacheza Novemba 3 dhidi ya Pyramids. Masudi Lihenya na taarifa zaidi.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kikosi cha Yanga kikiwasili hapa tayari kwa safari ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa pili wa mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya Pyramids, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Novemba 3 mwaka huu. Tumezungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Mwinyi Zahera, ambapo amesema mchezo huo wa marudiano ni mchezo muhimu sana kwao, wanaenda kupambana ili waweze kupata matokeo, waweze kupindua meza ya kibabe katika mchezo huo, na kikubwa ambacho wanazingatia kwenye mchezo huo ni kuambia wachezaji wake wawe na concentration mwanzo mpaka mwisho wa mchezo ili waweze kupata matokeo chanya.
Misri kufatana na ile iliyotokea mechi ya kwanza na ya pili, kufatana na wachezaji. Donc wachezaji wenyewe wanakuja ni karibu wale wale walikuwa kwa mechi ya nani ya Misri, isipokuwa Kevin Yondani, me Lamine Moro anamkomboa Kevin. Donc hakuna concentration, ni ile inasema kama mechi, kama unacheza mechi ya Champions League, unacheza mechi ya Confederation, mamechi kubwa, unajua kama unacheza mbele ya wachezaji wakubwa vile vile, concentration inapaswa kuwa tokea mwanzo mpaka mwisho, dakika moja ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Walituazibu goli ya pili kwa kukosa nani concentration. Ile ni ya kwanza, na ya pili inafaa tucheze namna tunafanya mazoezi.
Aidha, tumezungumza na mchezaji Juma Abdul, kwa upande wake amesema mchezo wa siku ya Jumapili ni mgumu kwao, ila kama wenyewe waliweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani ambao ulikuwa ni uwanja wa CCM Kirumba, na wenyewe wanaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini.
Walikuja hapa nyumbani wameweza kuondoka na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kuweza kuhakikisha kwamba kule sisi tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu kama wao waliweza kutufunga hapa nyumbani, basi na hata na sisi kama kwa mfano tutafuata yale maelekezo ya mwalimu vizuri na tutapambana, kila mmoja akajitolea vile ipasavyo, na sisi tunaweza tukaibuka na pointi tatu.